Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, ni kukaribisha katika uwanja wa Maubi ambapo kulikuwa na mchezo kati ya Mlandege dhidi ya Polisi. Mchezo huu umemalizika kwa klabu ya Mlandege kuweza kuondoka na alama 3 na kufikisha jumla ya alama 62 wakiwa juu mbele ya JKU. Nimebahatika kuzungumza kati ya mmoja wa wafungaji wa klabu ya Mlandege ambapo wameweza kushinda mabao 3-2, goli la tatu akiweka yeye kambani. Ni mmoja wapo huyu tunamfahamu kama Karoa. Ataweza kuzungumzia mchezo kiujumla, tuweze kumsikiliza. Labda mchezo kiujumla ulikuwaje, Karoa?
Kwanza naweza kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia ushindi kwa game hii ya leo. Na vile vile mchezo ulikuwa sio rahisi kama ambavyo watu wanavyoona. Na ukizingatia hali halisi leo tumebadilika sana.
Karoa, mmefikisha jumla ya alama 62. Maana yake mupo juu kwa alama moja mbele ya JKU mkiwa tayari mmesha teremka dimbani mara 28 kwa kila timu. Labda nini malengo yenu kuelekea mbio za ubingwa, ukiangalia mmesalia michezo miwili dhidi ya Jang'ombe Boys pamoja na KVZ?
Malengo yetu kuhakikisha game zote hizo zilizobakia kwamba tunaweza kushinda. Isitoshe vile vile mbio za ubingwa zipo pale pale na shabiki wetu waendelee kutusupport vile vile.
Mchezo kiujumla leo Karoa, baada ya dakika za mwishoni mliweza kupotea na kuruhusu Polisi waweze kupata magoli mawili licha ya kwamba mlikuwa na akiba ya mabao matatu. Labda nini kimechangiwa?
Nizani mimi nafikiri kwamba tulikuwa hatuko makini kiukweli. Unajua tena mtu akipata kipato kidogo anakuwa anazembea. Ya hiyo ndio ilipelekea kwamba akapata magoli mawili.
Lakini mbali ya hivyo mnaonekana mapema sana mliweza kupata nafasi za wazi kabisa hamkuzitumia. Labda hili pia linasababishwa na nini?
Naendelea kusema kwamba inawezekana mechi iliyocheza jana na juzi ikawa ni tofauti, kwa sababu ndio hivyo, kwa sababu huu ni mpira. Inawezekana longa za vile nyingine kwa hivyo.
Nikushukuru sana.
Okay, asante.
Huyo alikuwa ni Karoa ambaye ni mmoja kati ya wafungaji wa timu ya Mlandege akiweka kambani bao la tatu. Lakini pia nimepata kuzungumza na mmoja kati ya wafungaji kwa upande wa Polisi kwa siku ya leo, naye aweze kutuambia mchezo kiujumla aliuonaje.
Mchezo ulikuwa mzuri tu, wapinzani wetu walitutangulia kwa goli, lakini hatukuvunjika moyo kwa sababu tunajua tunatafuta nini. Mwalimu kaona wapi kuna pungufu, kaingiza watu, tumejaribu kupata magoli mawili, muda tu hakuwepo, lakini ungekuwepo tungelesha goli la tatu.
Ndio. Polisi hamna pressure yoyote, si ya kushuka wala ubingwa. Yani mupo kati na kati, mnacheza kwa ajili ya kukamilisha ratiba. Labda mipango yenu ipo vipi kwa michezo iliyosalia?
Mpango wetu tumebakisha mchezo mmoja dhidi ya Chuoni, tunahakikisha tunapata pointi 3 tukifikisha 45. Sisi hatuna wasiwasi, hatushuki wala hatutaki ubingwa.
Lakini mnaocheza nao Chuoni wao wapo katika harakati za kujinusuru. Labda unalizungumziaje hili?
Chuoni wenzetu kwa sababu wanakuja kucheza na sisi, wajipange kwa ajili ya kupata pointi 3. Sisi hatuko rahisi kivile. Tupo kwa ajili ya kutimiza pointi 45 kama mwalimu alivyotuelekeza kwamba tufike at least pointi 45, kwa sababu hatutaki ubingwa wala hatushuki daraja. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, tunajipanga kwa ajili ya msimu unaokuja.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni mmoja kati ya wafungaji katika mchezo wa leo, kati ya mabao mawili ambao Polisi wameweza kuondoka nao katika uwanja wa Maubi. Mchezo umemalizika Mlandege 3 Polisi 2. Mimi ni Isaka Mohamed, lakini nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khudhair.